Mtazamaji wa Clouds TV, kama unavyoona nyuma yangu hapa ni eneo la hifadhi ya Kilimanjaro, na kama unavyoona hii ni theluji ambayo imetapakaa katika eneo hili, lakini nikuoneshe tu wapi nilipo. Eneo hili ndicho kibao kinachoonyesha mita 5895 kutoka usawa wa bahari, kwa maana kwa sasa niko juu kabisa ya Afrika, na nikukumbushe tu hesabu zinazosoma kuanzia mwaka 2012 nilizozianza zilikuwa zinasoma mara 19 katika kilele hiki. Leo hii nahitimisha mara ya 20. Itakuwa ni pongezi kwangu binafsi, lakini pia pongezi kwa wale waliofanikisha zoezi hili. Huyu si mwingine anaitwa Kiredio, mmoja wa waongoza watalii kutoka kampuni ya Zara. Tukimzungumza Kiredio katika masuala mazima ya upandishaji wageni katika hifadhi ya Kilimanjaro, ndio huyu bwana tumepata kuzungumza naye.
Waandishi wengine wa habari wajifunze kitu kutoka kwa Bwana Dickson Busagaga. Yeye amepanda mlima mara 20 na huku akiwa anautangaza utalii wa ndani kwa wageni watalii na kwa wageni ambao ni wasawa. Dickson Busagaga, nakupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya na kwa kumuunga rais mkono kwa ile movie ya Royal Tour, na ukiwa mmoja wa balozi wa utalii na kwa kumshika mkono rais, na sisi pia kuna kujenga swala la utalii na pamoja na kutoa na kupeleka maoni mazuri kwa makampuni ya utalii.
Lakini nikumbushe tu mara ya 20 katika kilele cha Uhuru hapa katika hifadhi ya Kilimanjaro. Lakini nakufahamisha pia Clouds Media Group tunatimiza miaka 24. Zoezi la kuja hapa tumeongozana na afisa uhusiano wa Clouds Media Group Emilian Mallya. Yeye pia tunataka kuzungumza amefikaje fikaje hapa na nini hasa ambacho Clouds inafanya katika kuelekea katika sherehe hizi za birthday ya miaka 24. Karibu sana.
Nashukuru Busagaga na nikupe hongera, miaka 20, mara 20 si mchezo. Mimi nimepanda mara moja tu hapa na nimeweka nadhiri sintorudia. Hii ipo wazi kabisa. Hii ni mara yangu ya kwanza mara ya wewe kupanda mara 20, sio tu kama ulikuwa unafanya kazi kwa ajili yako, ulikuwa unaonyesha Clouds au ulikuwa unaonyesha Watanzania maudhui ya utalii kupitia Clouds. Kwa hilo tunakupongeza. Lakini umesema vyema, tulikuwa kwenye Twenzetu Kileleni inaendelea na kampuni ya Zara ambao walikuwa wanaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika, Tanzania bara. Kwa hivyo sisi kama Clouds pia tunasherehekea miaka 24, na kama unavyofahamu kauli mbiu mama ya Clouds ni kukufungulia dunia kuwa unachotaka, lakini kauli mbiu yetu ya mwaka 2024 ni moyo wa mawingu. Namna gani wao tunatumia nafasi ambazo tumepewa na namna gani wao tunatumia fursa ambazo tunazo kuwafikia watu wengi zaidi. Tumekwenda kule Katesh wilayani Hanang ambako tuliona kulikuwa na mafuriko. Sisi ni sehemu ya jamii, ni wajibu wetu kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni moyo wa mawingu ambao leo umefika kwenye kilele cha Afrika.
Kilele cha Uhuru.
Mita 5500
Kwa hivyo 5895. Kwa hivyo sisi tuahidi kwamba tutaendelea kuwahudumia Watanzania kama ilivyokuwa ada yetu, tutaendelea kujishusha na tutaacha wao waendelee kutushukuru sisi. Sisi kazi yetu ni kuwatumikia wao kwa upendo, kwa amani, na pengine basi siku moja alama yetu itaendelea kuwepo kati ya vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo naam,
Lakini sio vibaya basi kutoka hapa katika futi hizi mita hizi 5895 angalau tukaiuishi sasa Clouds Media Group kwa kuwaimbia kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa takriban miaka 24 sasa.
Naunga mkono hoja. Kwanza kutoka Clouds tuko watu watatu. Kuna Octavian Francis, Octanyox, mzee wa matumizi extra ambaye
Ambaye ameishia kilele cha Gilman's.
ameishia Gilman's, lakini kuna watu ambao tumekuwa nao karibu. Kwa hiyo kama tunaimba basi ni vyema tukaimba wote, waingie kwenye historia ya kuimbia Clouds birthday, wimbo birthday kutoka kwenye kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika.
Cha Uhuru, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Klausi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Klausi. Happy birthday to you. Yeah!